Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisha sana siku ya leo mahali popote munanipata duniani. Ninasema karibu sana katika siku hii ya leo. Ninawakaribisha sana, naomba mujisikie muko nyumbani ndani ya channel ya Nabii Mwonaji. Ninaenda kuwaletea somo la mti unaitwa mti wa munyoka. Waingereza wanaita snake plant. Mti wa snake plant ndio nitawaletea siku ya leo, na hivyo basi wala hawajui mti wa munyoka ndio huu unaitwa snake plant. Huu mti ndio unaitwa snake plant, na kila mahali unakoenda, katika manyumba makubwa, katika mahoteli, katika maofisi, unapata wale watu wamepanda mti huu. Huu mti ndio unaitwa snake plant. Ukiuangalia vizuri unaona uko na madoadoa kama ya nyoka. Ndio maana unaitwa munyoka. Kwa sababu unakaa kama nyoka, ndio maana unaitwa munyoka. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kujifundisha kuhusu mti wa munyoka ambao ni snake plant. Kwa hivyo basi ninakukaribisha mpendwa wangu mtazamaji mahali popote ulipo, na ninaomba uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kucomment katika channel hii. Nabii Mwonaji analeta masomo kwa uwazi kabisa, na ninataka watu waweze kupata elimu hii na iweze kuwasaidia. Kwa hivyo basi ninakukaribisha tuweze kuandamana pamoja na wewe uweze kufuatilia kuanzia sasa tunapoanza mpaka mwisho wa somo hili. Kwa hivyo huu mti unaitwa munyoka ama snake plant ni mti wa maajabu sana, kwa sababu ukiupanda nyumbani mwako unawazuia watu ambao wanakusema vibaya. Kama unasemwa semwa semwa vibaya vibaya na watu wanakuonea wivu, wanakusengenya, wanakusema mambo mabaya, tafuta mti wa munyoka ukapanda katika makaazi yako. Huo utawazuia watu wabaya kukusema vibaya vibaya. Huo mti unaitwa ulimi wa mama mkwe. Saa ingine wale wanaita ulimi wa mama mkwe, unaitwa snake plant, unaitwa munyoka. Utakusaidia sana kwa kuwazuia na kuwafunga watu wabaya wanaokusema vibaya waweze kukoma. Kwa hivyo utawakomeza kupitia mti huu wa munyoka. Kama wewe unasemwa vibaya unapopita kila mahali, ujue uko na nuksi, uko na mikosi, uko na mabaraa. Kwa hivyo kuiondoa hiyo maneno na kuharibu ni kupitia ulimi wa munyoka ambayo utaweza kupanda ndani ya nyumba yako na utaweza kuanza kusemwa vizuri. Kama watu walikuwa wanakusema vibaya, wataanza kukuchekea, wataanza kukusema vizuri. Kwa hivyo hii ni dawa kubwa sana. Wapendwa wangu watazamaji, ni dawa kubwa sana. Nimekuja kuleta dawa hii ili iweze kukusaidia wewe na iweze kusaidia wote wanaonitazama. Huu ni mmea wa ajabu. Namba ya tatu ni mmea wa ajabu ambao unakimbiza rahana, gundu na balaa zote simeso kuganda kama figo. Kuna watu rahana zimewaganda katika maisha yao. Kuna watu mambo yamewaganda, rahana za kiukoo, rahana za kimaneno, rahana za hapa na pale. Kwa hivyo basi kuna rahana za maneno yanayotamkwa na watu. Basi wewe pandeni mti wa munyoka katika nyumba yako. Hii itakusafisha hata kama laana hizo zimekuwa zimekuganda, sitakukimbia. Kwa hivyo sitakuondokea. Namba ingine ya nne, upande pembeni ya mlango wa kuingia ndani ya nyumba. Watu wabaya wakifika kwako watababaika sana, hawatakaa, wataaga. Ndio maana munaona watu wengi ambao ni matajiri Wameupanda mlangoni pale unapoingia kwa nyumba za watu wakubwa wanaojua maana. Huu mti watu matajiri wanajua maana yake. Kila nyumba ambayo ni ya tajiri, iwe ikulu, iwe hoteli, utaona mti huu umepandwa juu ya dirisha, umepandwa pembeni ya mlango. Maana yake watu wabaya wakiingia ndani ya nyumba watafika kwako, watababaika sana na hawatakaa, wataaga. Kwa hivyo unawazuia watu wabaya wasiweze kuingia katika makazi yako. Huo ni mcharabu sana, ni kinga. Huo mti ni kinga, unawazuia watu wabaya wasiwe wanaingia ndani yako. Sio hivyo tu, huo mti ukiupanda hata ndani ya nyumba, nyoka hawezi kuingia ndani ya nyumba yako. Awe nyoka wa kichawi, awe nyoka wa kawaida, hawezi kuingia ndani ya makazi yako. Namba ya tano, unaambiwa nyumba yenye snake plant, wachawi na warozi hawakanyagi. Kwa hivyo ukiupanda mti huu ndani ya nyumba yako, wachawi wanaokuangia, wachawi na warozi hawawezi kuingia katika makazi yako, kwa sababu mti huu unawazuia, unawaumiza sana. Ukipanda ndani ya nyumba yako huu mti unawapiga sana, unawachapa sana, wanaumia sana. Nimekuja nikupe dawa ya kukusaidia. Wacha kuhangaika hangaika. Wewe tafuta mti huu ukaweka ndani ya nyumba, utakusaidia sana sana. Asanteni sana wale mnaendelea kunifuatilia, kwa sababu ninakupa kitu ambacho kitakusaidia wewe mahali ulipo, hapo ulipo duniani. Namba ya sita, huko nchi ya Ubrazili, nchi ya Ubrazili wanaamini ni mmea wa kufukuza evil spirits, yaani wanaamini unafukuza mapepo wachafu, maroho wachafu. Kwa hivyo basi ndio maana wanautumia sana. Kama we unateswa na roho chafu, hakikisha mti huu uko ndani ya pedi yako, ile rumu unalala. Ukipanda ndani mahali unalala, huo mti utakuwa unakimbiza maroho wachafu, mapepo wachafu hawezi kuingia ndani ya nyumba yako mahali unakolala. Kwa hivyo basi, mpendwa, naomba tutembee na wewe polepole mpaka tuweze kumaliza somo hili, na utatoka na kitu ya kukusaidia. Na huko Uchina, namba ya sita, na kule Wachina wanaamini anayepanda na kutunza mti huu anapata thawabu 8, 8 virtues, ambazo ni maisha marefu, utajiri, akili, uzuri, ubunifu, afya njema na ujasiri. Kwa hivyo Wachina wanaamini kwamba ukipanda mti huu wa mnyoka katika nyumba yako, huu mti utakuletea these are the 8 virtues ambazo ni maisha marefu, ni utajiri, ni akili, ni uzuri, ubunifu, afya njema na ujasiri. Huu mti unavuruta pesa. Ukipanda mti huu wa mnyoka katika makazi yako, utakuwa na afya njema. Utakuwa na akili, unaleta akili safi, unatengeneza mambo ya utajiri. Sitaki kuongea sana kuhusu hayo, nimekutajia. Kama unataka hayo mambo ambayo nimeyataja, pandeni mti wa mnyoka katika nyumba yako. Namba ya saba, wakati watu wanaitwa NASA wanafanya utafiti wa kuondoa sumu chafu angani, walibaini kwamba snake plant ina uwezo huo unavyoyonza hewa zenye sumu kama kaboni na kusambaza oksijeni muda wote. Kwa hivyo basi, hawa wasayansi walipofanya utafiti wao walipata kwamba huu mti ukiupanda ndani ya nyumba yako unaondoa kaboni ndani ya nyumba yako, unakupa oksijeni muda wote.
Kwa hivyo muda wote unaleta oksijeni ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo huo unasafisha oksijeni, hewa safi. Kama unataka nyumba yako iwe ya kupendeza, iwe nyumba ya kufurahikia, wewe pandeni mti wa mnyoka katika nyumba yako. Namba 8. Kisayansi inapofika usiku mmea huu hutoa hewa ya kaboni, lakini snake plant inatoa oksijeni muda wote. Ndio maana NASA wanashauri tuweke vyumbani, sebuleni na maofisini kwetu. Ndio unaona watu wengi wanafanya hayo mambo, wanaweka masebuleni. Kuna manyumba nyingi nimetembea za watu wengi wakubwa sana, ukienda lazima upate huu mti wa mnyoka huko sebuleni. Haya, unapoingia langoni nje kuna mti wa mnyoka, na ukiingia ndani hivi unapata kuna mti wa mnyoka umepandwa. Ule mti unapandwa kwa kusudio. Kuna faida nyingi sana mti huu unalete katika maisha yako. Namba 9, nenda ikulu zote kubwa duniani, hupo hotelini, hoteli kubwa zote upo, kwenye sebule za matajiri na viongozi upo, kwenye ofisi za viongozi wakubwa na matajiri upo. Kwa nini? Wewe mtu ambaye uko na umasikini unanitazama hapa, na ninakuletea mti huu uweze kuanza kukubadilishia maisha yako. Kama maisha yako yalikuwa ni ya viwango vya chini, uanze kuinuka, uanze kuenda viwango vingine. Pandeni mti wa mnyoka ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako. Namba ya 10. Sisi tunaokuwa na elimu hii tunajua kwamba ukipanda mti huu karibu na kitanda yako, huo mti unakusaidia kutoa stress. Kama wewe uko na stress sana, unakusaidia na depression, inaitwa depression. Depression inaondoka, depression inaondoka, anxiety inaondoka na hata related issues. Kwa hivyo huu mti unaondoa vitu kama hivyo. Kama uko na depression, kama uko na stress, kama uko na anxiety, tumia mti huu, panda ndani ya nyumba yako, hasa itakuwa mcharabu ukiweka karibu na kitanda yako. Haina madhara yoyote. Mti huu hauna madhara yoyote. Chukua chungu au ndoo au chombo chochote, weka udongo, maji kidogo, panda hii kitu, weka chumbani kwako karibu na kitanda, upunguze kuamka asubuhi umechanganyikiwa. Kuna watu wanaamuka asubuhi, unapata mtu amechanganyikiwa sana, mtu akili zake achielewi. Wewe kama ni mmoja wale ambao wanaamuka wakiwa wamechanganyikiwa sana, pandeni mti huu ndani ya nyumba yako, hasa mahali unakolala, ile rumu unalala, mti wa mnyoka uwepo pale. Namba 12, ule usingizi wa kuota unakabwa na wanaokudai na maruerue mengine utasahau. Kuna watu wanapolala wanaanza kuota kwamba wanakabwa, wanakimbishwa na maruweruwe. Hawa watu hautawaona ukipanda ndani yako. Yaani ninasema kama kuna roho chafu zinakufuatilia wakati unalala, kama wewe unateswa na pepo majini, wachawi wanakuwangia usiku ukilala, pandeni mti huu ndani ya rumu yako unakolala. Ninakuambia zile roho chafu utasahau, asitakupiga tena, asitakufuatilia tena. Ndio maana ninakuja kukuletea elimu hii iweze kukusaidia. Namba 12, huhitaji kuwa nayo mengi ndani ndio uone miujiza. Kamoja tu kanatoza. Yaani ukipanda tu kamoja ndani ya nyumba yako kanatoza, sio lazima upande nyingi. Namba 13, kuna mtu asubuhi anaamuka na mudi kweli, hataki kuongea na watu, yaani ni mweu kabisa. Anapata nafuu kuanzia mchana mchana. Huyu ni adui Weka mti huu jumbani kwako, utakaa sawa. Watu kama hawa kuna mambo yanawatendekea wakati wanapolala. Kwa hivyo akiamuka asubuhi hataki kuongea na mtu, anaamuka unaona ako kama mweu, anakaa kama mtu ambaye hajielewi. Mtu kama huyu kuna kitu kinamfanyikia katika usingizi wake. Akipanda mti huu hakika atakuwa anaamuka mtu wa furaha, mtu ambaye wa kuongea na watu. Namba 14. Weka kamoja sebuleni, kamoja chumbani, tosa. Uhitaji kumwagilia kila siku maji. Mwagilia hata mara moja kwa mwezi. Kanajimwagilia kenyewe. Aka kamuti ukikapanda akawezi kukauka ati akachapata maji. We kamwagie maji tu. Hata mara moja kwa mwezi ama mara mbili. Kako vizuri, kanaonekana vizuri. Aka kamuti kanajimwagilia maji kenyewe. Aka kamumea. Utashangaa maajabu ya mti wa mnyoka. Huu snake plant ni mti wa ajabu. Namba 15. Mumea huu unaongeza msuka wa kufanya kazi na uzalishaji. Hakikisha unakuwa nao sehemu ya kazi. Wale watu wanafanya biashara, wale watu wako na maduka, hakikisha ndani ya duka yako umepanda mti unaitwa munyoka, snake plant. Itazuia watu wabaya, itazuia watu wabaya na itakusaidia kuzalisha katika pesa unazozipata. Itakusaidia kuleta pesa ndani ya biashara yako. Kwa hivyo ninashauri unapopanda mti huu wa snake plant, hakikisha kwamba umepanda na sarafu, shilingi zile nyeupe, pandeni na shilingi nyeupe, alafu weka katika eneo lako la biashara, itakuwa inakufurutia pesa katika biashara zako. Na kuna mti mwingine wanaita money plant. Kama unaujua ule mti unaitwa money plant, pia nao unapanda na sarafu nyeupe kama unaupata, lakini kama utaupata tumia mti wa mnyoka. Sawa sawa. Basi namba 16, kukaa karibu na mmea huu walau kwa saa moja kila siku utaongeza kiwango chako cha kukumbuka. Kuna watu wanasahau mambo, hawana kumbukumbu. Ukiwa na huu mti ukiwa kama wewe unakuwa unapoteza kumbukumbu, ukipanda mti huu ndani yako na kuambia na unakaa hapo kama 1 hour, ni sali moja, ninakuhakikishia kwamba utakuwa na maakili ya kukumbuka vitu, ya kusahau huwezi kusahau tena. Roho ya kusahau itaondoka, utakuwa na kumbukumbu la kukumbuka mambo. Kuna watu leo ukimuongeleza hivi kesho amesahau. Kama unataka kumbukumbu, tumia mti wa snake plant. Namba 17. Maana kuna watu wanasahau nye mpaka zio poa, akiweka kitu bahali akipati, anaenda kazini, muda wa kurudi aoni ufunguo wa gari, munatafuta mpaka munachoka. Kwa hivyo basi, kuna mtu akiweka hata kifunguu ya gari, kifunguu ya nyumba mahali, akirudi hawezi kukumbuka mahali aliweka. Tafadhalini pandeni mti huu ndani ya nyumba yako upate kumbukumbu. Namba 18. Mama anapiga watoto kila siku, aoni vyombo jikoni, akimaliza kupika akumbuki kisu kiko wapi, chumvi iko wapi, kijiko kiko wapi. Imagine mtu anapoteza mpaka kitunguu kwa nyumba. Kwa hivyo basi, haya ni mambo ya ajabu. Dawa kamili, dawa kabisa ya kukusaidia kusahau ni mti wa munyoka. Namba 19. Mwingine anafuta pochi yake yenye hera mpaka munamuonea huruma, alisa wasuku nyote mumemuibia. Baada ya siku tatu anaiona juu ya kabati alikoiweka.
Haya ni mambo ya ajabu sana, sitaki kusema mengi. Wewe weka mti ukusaidie mambo haya ya kusahau sahau. Namba 20, jenga mahusiano mazuri na mti huu. Ni rafiki mwema, ukikaa karibu yake ujisikii kuwa bored. Yaani ukipanda mti huu na uwe unakaa karibu nayo, utakuwa unajisikia fresh kila saa, uko fresh, hakuna kuwa bored, yaani hakuna kupoeka, unasikia uko fresh kabisa. Kwa hivyo huo mti utakusaidia kwa hayo mambo. Snake plant namba 21. Snake plant ina uwezo wa kuondoa hewa zinazosababisha kansa angani kama vile toluene, xylene, benzene na formaldehyde. Hizi ni vitu ambavyo snake plant inasafisha hewa, inasafisha anga, inaondoa hizo vitu ambazo zinaweza kusababisha mambo kama ya kansa. Kwa hivyo 22, tafsiri ya hayo isikusumbue. Je, wajua tu mmea huu unasafisha anga? Huo mti unasafisha anga, unasafisha hewa. Namba 23, ni mmea unaopunguza stresi na kukuletea utulivu wa akili. Ukiwa na ukaribu na huu mmea, habari za kupaniki kwa vitu vidogo vidogo inaisha. Kwa hivyo huo mti unakuletea utulivu, unaondoa stress ndani ya maisha yako. Wewe unatakiwa uwe unakaa karibu na huu mti. Ndio maana watu wengi wanaupanda sebuleni ili wakaepo karibu na huu mti, na kwa hivyo mambo ya kupaniki paniki kwa mambo madogo madogo inaisha kabisa. Mti mucharabu unaitwa mti wa mnyoka, unaitwa snake plant. Kuna familia namba 24, wao kitu kidogo ni kupanic na kufoka tu. Baba anafoka, mama anafoka, dada wa kazi anafoka, watoto wanafoka, mpaka umbwa, kuku na mifugo yote inafoka. Hawa hawana utulivu wa akili, wanaohitaji kuzungukwa na ua hili haraka sana. Kama wako na matatizo kama hayo.